Wewe Rosi, nimekuita mara ngapi? Sasa hivi na wewe umeota mapembe. Naona sasa hivi unataka kuondoka uende nyumbani kwenu. Kwa sababu nimekuita uje ufanye kazi. Sikukuita uje ukae na huyo kichaa mwenzako Grace. Mwanze kupiga mbinu za kwanza kunilipua. Na naona sasa hivi mnataka kunilipua. Na afadhali Pendo amekwepo, ni msichana mtiifu. Ni msichana mtiifu mpaka nimempa aweze kuwasimamia, kwa sababu la sivyo nyie mngekuta mmeshaniwekea hata sumu kwenye chakula. Yaani mimi nakaa hapa na watafutia chakula halafu mnaniletea mambo ya ujinga ujinga. Pendo, nimesema ufungate mabegi yako, kesho uende. Kesho uende urudi. Rafiki yangu nadhani hapa aliniongopea. Hapa hakuna mtoto. Hapa yani huyu ni gaidi. Unirudishe na mabegi wapi? Nirudi wapi mama? Yeah, mama unijui. Yaani hapa ndo kwanza. Kama hujui kichaa cha Rosi, sasa leo utakijua. Mama, hakuna mahali ambapo ninakwenda kwa sababu huyo Bili mwenyewe nikilala usiku anapanga mamito. Yaani anaweka ina maana yeye ameoa mito. Mimi sio binadamu. Kwa nini apange mamito pale katikati? Hataki hata nimguse. Anaanza kunitajia Hadija, Hadija, Hadija. Hadija yuko huku nyumbani. Mama, mimi nimekuja kujenga familia. Mwambie, mimi nimekuja kujenga familia kwanza. Kwa hiyo kama ana namna tujenge kwanza familia. Hayo mambo mengine mama mkwe mimi siyajui. Ehe, hakuna mali ninakwenda mama mkwe. Yaani hata uite mapolisi kala uwe. Yaani mama mkwe nitapiga huo ukunga. Hii nyumba itapasuka. Ardhi itapasuka nakwambia mama mkwe. Hiki ni kichwa kingine mama mkwe. Jamani, nilimwambia rafiki yangu anilete mtu mwenye akili timamu, ameenda kuleta ili kichaa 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 ndani ya nyumba yangu. Anaweza kakaba mtu, anaweza kaua mtu huyu kabisa. Mume wangu na mimi hatuko salama, hatuko salama kabisa jamani. Majirani njoni saidieni kutoa hii kichaa huku nyumbani. Wewe umeweza dawa zako? Usikute umekuja na dawa hapa nyumbani alafu hata hujashika hizo dawa ukameza. Yaani unanifanyia mchezo mimi. Unanifanyia mchezo, unaniambia mimi maneno kama hayo hayapaswi kumwambia mama mkwe. Mama mkwe ni kitu cha thamani. Mama mkwe ni yaani mama mkwe, hey, sijui nikwambie nini. We binti, umenikosea sana. Yaani leo umeniacha mdomo wazi. Nimekaa mdomo wazi, yaani mdomo unashangaa ni vitu gani ambavyo hey, jamani. Mama, we dundika tu. Nakwambia dundika kama kitenesi, kwa sababu hata mimi nilikuwa na dunda dunda kitenesi nilivyokuwa mtoto. Yaani nilikuwa nachezea vitenesi, lakini Bili mimi ndo siondoke hapa. Ulinileta nije ni kwa ajili ya kukaa na Bili. Na mimi nataka Bili. Bili ndo mpenzi wangu. Na mama mkwe, sikiliza nikwambie, hizi nywele usikute hata ni hizi nywele zinanuka mama mkwe, ndo maana Bili anakimbia. Yaani hiyo mito aliyopanga utasema gorofa. Horofa. Yaani nalala na mume wangu ananipangia mito horofa. Yeye mama mkwe. Hebu ongea na huyu mtoto wako kwa sababu wewe ndo ambaye mnakaa kitako asubuhi saa 6 na jioni mnazogoa. Mama mkwe, uliniambia mimi Bili atanipenda, Bili tutazafa watoto wazuri. Sasa nimekuja nataka watoto wazuri. Kama mama mkwe Bili haiwezekani, nipe tu baba mkwe. Mimi niko tayari hata baba mkwe. Yaani naondoka naye kabisa. We Rosi, umechanganyikiwa. Unajua huyu unayemwongelea ni mume wangu. Unajua ni baba yako. Eh? Yaani unakaa hapa unamtukana baba yako, umekaa hapa unaniambia kabisa hayo maneno. Nakwambia nitakwenda polisi, niseme huyu mtoto ambaye amekuja hapa ni kibaka. Yeah? Yaani kibaka ndani ya nyumba yangu. Nimeleta kibaka bila mimi mwenyewe kujua jamani. Rafiki yangu nilimwambia nitafutie katoto kapolepole kakufanya kazi huku nyumbani wakati huo kikizaa na Bili, lakini sio wewe. Sio wewe. Wewe nimegundua ni kibaka, kibaka tena kibaka mzoefu. Mama mkwe, mimi sijui kwa sababu wewe una kazi ya kunisumbua tu. Yaani huko kwa ng'ombe. Kwanza ngoja nikwambie, mimi nikikamua maziwa lita moja nusu na kunywa mimi. Wacha nikwambie ukweli kabisa mama mkwe, yaani na moyo wangu uko msafi kabisa. Nakunywa nusu lita. Mama, yaani mimi unanichezesha huko kwa ng'ombe. Yaani nikitoka huko nanukia kama ng'ombe. Asubuhi saa 6 na jioni, alafu sasa hivi unaniambia nikapaki mabegi niondoke. Mama, mimi sio jemedari. Mimi sio tinga tinga. Mimi ni binadamu na mimi nataka haki zangu za huku nyumbani. Kwanza sikiliza mama nikwambie, na ukiniondoa hapa, mimi nataka bangalo kama ile ambalo mnakaa. Mimi sitaki tena maisha ya shida. Yaani natoka hapa naanza kwenda kuanza kutafuta tafuta sehemu ya kukaa. Hapana mama mkwe. Si unataka uniondoe? Mama mkwe jamani. Mimi nimeshakupa masharti yangu. Wacha niende. Hivi wewe Rosi, kwani unamjibu mama mkwe hivyo? Unajua bila mama mkwe hapa usingekula wewe. Unakula dagaa zake kila siku. Ananunua wale dagaa ni bei ghali eti. Ndio wa kuvunja kichwa. Gunia unajua shilingi ngapi? Lakini unakula. Anaacha kuwapa mbwa wake unakula. Alafu unaleta jeuri. Nakwambia sikiliza nikwambie. Nikikusikia tena siku nyingine unamjibu mama mkwe vile, hamtopika. Hamtopika, yani mtashinda na njaa. Na mama mkwe wacha nikwambie. Angalia zawadi aliyonipa mimi. Cheki hii nguo ambayo ameninunulia. Wewe ungekuwa unamjali mama mkwe na kuwa mvumilivu kwa mama mkwe, ungepata mambo mazuri zaidi ya haya.
Kwa hiyo wacha kumjibujibu mama mkwe. Yaani hapo kwa mama mkwe wangu kumjibu tutashindwana na tutagombana. Jamani, hebu mchekini mtu ambaye ananipa ushauri. Amenunuliwa sweta la Christmas. Sweta la Christmas unanunuliwa mwezi wa 8? Wewe, mwambie mama mkwe akupe zawadi za maana. Alafu mama mkwe gani? Ni hizo dagaa za mbwa ambazo anatupa tunakula wote ndo ambazo unaona kitu cha maana. Wacha nikwambie, ndo maana mimi nimewekwa kwenye section ya kukamua ng'ombe. Nikikamua ng'ombe, maziwa kama ni lita 2, lita 1 na kunywa mimi. Wewe unaniona mimi nimekonda kama wewe? Unaniona mimi nimepauka kama wewe? Hebu toka bwana hapa, usiniletee balaa. Nikaja nikakukunguta ngumi chap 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 chap, ukajikoliolea hapa bure na vimikojo vikapita prr. We nenda, mimi sina habari na wewe kwa sababu najua we ni kibaraka tu, na kwenu kuna shida tena kuliko hata kwetu, ndio maana hapa uondoke. We nenda zako bwana. Hata kama ni sweta la Christmas, lakini hili sweta mama mkwe amenunua kwa upendo. Kwa hiyo ndo maana nimelivaa na nitalivaa kila siku. Mama mkwe ameshasema tusuke nywele hizi tu. Wewe ulitegemea mimi niende kinyume na mama mkwe ili iweje? Ndo nywele za familia kama ambavyo umezoea kusema. Lakini mimi siwezi kuvunja masharti ya mama mkwe wangu. Nimekwambia na nishakwambia tutagombana ukimuuzi mama mkwe wangu. Wacha niende nikaonane na huyo ngedere mwenzio. Acha nikuulize maswali Pendo. Mimi na wewe nani ngedere? Wewe unajiona, yani wewe ni ngedere kuanzia kichwani mpaka mwili mzima. Alafu unajidai ati ngedere mwenzio. Ni Grace unamwita ngedere namna hiyo? Grace atakusunza yule ni kichwa kingine wewe. Utakula pilipili mpaka umasikio yabanduke. Na alivyokaa kama vikonyo vya kufungulia milango. Hujui vizuri. Tena usinichezee wewe. Na huku chumbani kwangu hebu toka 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 toka. Hizo sagamba zako zinaweza zikameza hata sakafu ambayo nikashindwa kukanyaga. Toka. Huyo mama mkwe wako nimemwambia tena, sikiliza nikwambie. Na sitani baba mkwe nitapita naye kama kimwewe. Ushaonaga mwewe akichukua kifaranga? Ndo nitakavyopita na baba mkwe. Nichezeeni. Mimi nitakuwa mama yenu sasa hivi na nitawaendesha huku ndani ya hii nyumba. Siendi mahali, yani nitaendesha kama gari bovu, yani ni njinji njinji njinji. Wewe unijui vizuri mimi.
Hivi mama, ulivyoniletea yule ubao wa matangazo, mama, mimi nilikutuma ukaleta ubao wa matangazo? Nilikwambia kuna matangazo ambayo nataka niandike mahali ama nitangaze mahali. Sasa kwa nini ukaniletea yule kichaa? Yule mwanamke unajua ni kichaa, yaani ni mwenda wazimu. Tena mama mwambie mimi sitaki alale na mimi, kwa sababu mama anaweza akanimaliza usiku, na mama nikinyongwa, nikifa mamangu, wewe ndo umeniua. Alikwambia umlete yule msi. Kwanza huyu Rose ametoka wapi? Havuti bangi, hanywi pombe, eh? Maanake hayo maneno anayoyatoa mamangu sijui ameyatoa wapi, eh? Mama, sasa hivi yani umeleta pasua kichwa, hizi ni pressure umeleta ndani, ni kisukari. Yani kisukari mamangu kitakuangusha na utakuwa umejiangusha mwenyewe.
Huyu Rose na Grace ni tatizo. Nimeshaliona ni tatizo mwanangu. Hapa nafikiria, napiga kwenye akili yangu namna ya kuweza kulitatua hili tatizo. Sasa sikiliza Billy, wewe ndo ambaye unaweza kunisaidia. Mimi nitakusaidia jambo moja. Nitapiganisha wewe urudi ofisini kwa baba yako. Mimi najua kuongea na yule mzee. Japo ana mvi, ni jeuri jeuri, lakini mimi huwaga ananisikiliza nikimkamata vizuri. Sasa sikiliza nikwambie wewe. Billy, itabidi utafute mke mwingine ulete. Huyu Rose, hey, ana mahali ambapo anaenda. Anaonekana kabisa ananyonya. Ananyonya. Yeah. Sijui hata nikwambiaje. Ananyonya zile ng'ombe zangu. Ya, zile ng'ombe ukienda, yale matiti ya ng'ombe. Yaani amelegea putu putu, analeta maziwa lita 1. Wakati mwanzoni Pendo akikamua analeta maziwa hata lita 6. Grace analeta lita 1. Yaani anakaa kule kwa ng'ombe, zile chuchu za ng'ombe anakamulia kwa mdomoni. Huyu sio binadamu sio binadamu wa kawaida. Huyu ni jini. Ni jini. Lakini namna kuliondoa ili jini ni lazima tumtafutie mwanamke mwingine. Leta mwanamke mwingine. Nimekuruhusu baba. Hapa nimenyosha mikono juu. Yaani nimenyosha mikono juu. Nimenyosha mikono juu. Nenda kaoe baba. Kaoe unayemtaka.
Mama, mimi nilikwambia, wewe hukunisikia, ukaleta, yani hii ni kichaa. Hebu angalia kwanza, eh? Mama, umeleta mtu ambaye amefanana na mimi. Yule si mwanaume mwenzangu umeniletea ndani. He? Mama, mi naama na kile chumba, yani bora nikalale chumba cha wageni kabisa. Mama, hapo umeongea jambo la msingi. Mtu mwingine nakuletea hivi karibuni. He, lakini huyu ubao wa matangazo hapana, mimi sio mke wangu. Labda umtafutie mtu mwingine, kama labda ule mlinzi ama yule kaka ambaye anafagiaga fagiaga huko nje, labda awe ni mke wake, lakini sio mke wangu mimi.
Niambie mke mwenzangu. Nimeambiwa waniita. Niambie kumetokea nini huko? Nasikia ulikuwa umewekwa kiti moto. Yaani wakalishwa chini, mama mkwe akusema. Nasikia anena kwa lugha yule mama. Aongea, aongea bwabwaja. Wamwambia nini?
Wamwekea kikorombwezo gani mpaka mama mkwe abwabwaja namna hiyo? Manake mie nilikuwa huko na kunja nguo za mume wangu, nasikia jinsi maneno yanavyomtweta, anatweta, anatweta, mama anatweta. Nini shida mke mwenzangu? Nilikuwa nampa makavu live, mimi simuogopi, nimemwambia kabisa. Tena akiniletea mchezo napita na baba, na anafikiri mimi namchezea. Eti mtoto wake anaozungumzia kuhusiana na Bili. Bili mwenyewe yani tukilala anapanga mito inafika huko darini. Yeye inafika darini. Kwa hiyo yule ni sawa sawa, sio mume wangu. Yaani nimelala na rafiki yangu. Akapanga mito ili tusionane. Nikasema sijui nanuka, sijui ni nini, sijui ni hizi nywele za familia, sijui ni kitu gani. Alafu mama mkwe na yeye ananichanganya. Nimempaka mpaka akakoma. Lakini tuachane na huyo bibi ambaye amezeeka tayari. Tuje kwa huyu mwenzetu Pendo. Pendo, yani Pendo anatutukana sisi, mimi na wewe mke mwenzangu. Huyu Pendo inabidi tumwekee kitu. Inabidi tumkomeshe. Manake huo mdomo wake sasa umemzidi. Pendo huyu huyu mwenye akili ndumanzi ndo ambaye atusema sisi. Hivi anaona sisi na yeye tuko tofauti kabisa. Na kesho najua huyo Pendo aona wivu. Twende. Mimi nataka nkutoe, sitaki hizo nywele za familia. Mke mwenzangu we mrembo, unapovaa hizo nywele za familia ndo maana hata yule bwana wako hakutaki. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nakupeleka mahali ukapigwe kiwigi. Tukirudi nyumbani, yani yeye ndo atakuwa na nywele za familia mwenyewe. Kwa sababu tukinchekea mamankwe, yani tukicheka tu kidogo, mamankwe atukalia, mamankwe atuendesha. Hebu angalia, si wakula dagaa za mbwa. Sikiliza nikwambie, mimi leo nimemwibia hela. Nimemwibia hela. Kwa hiyo kesho twende, mimi nakupeleka.